Gangana Infoz.
Subscribe and follow us.
Tuzungumze na kijana mwingine hapa. Kama tulivyosema tuliwahi kumleta Faith hapa ambaye ni mtu wa imani lakini ni kiongozi ajaye.
Mm. Yes. Mm. Mm. Ndio.
Sasa leo bwana namleta kwako mtu mbadi kabisa.
Mm. Hatari.
Yaani wakina Upete wajiandae baba.
Kipaji kikubwa kabisa.
Wajiandae.
Kama nafasi zao ziko hatarini.
Wajiandae.
Kama ilivyokuwa nafasi ufinyu wa nafasi kwa Nene na Faith pale kwenye kinda.
Yeah, yes, yes, yeah.
Kwa hiyo sasa inavyokuja ni kwa Upete, kwamba huko anakuja.
Yes, Nene ajiandae kwa Faith. Yes, Upete sasa ujiandae. Tunaleta mashine mwingine baba.
Haya basi imeisha hili.
Si mwingine, tunaye mtoto hapa ambaye anafuatilia sana soka na tunaweza tukamweka kwenye mchambuzi wa soka.
Mm. Ndio.
Yeah. Inakuwaje Mtemi? Mtemi Anuari, mambo vipi?
Poa sana.
Uko vizuri kabisa? Unasoma darasa la ngapi?
Darasa la sita.
Tuwe tunamwangalia yule brother, tukimjibu tuwe tunamwangalia yule brother. Unasoma darasa la 6.
Ndio.
Umekuwa wangapi shule matokeo yaliyopita?
Matokeo ya leo pia nilikuwa wa pili.
Wa pili.
Ndio.
Kichwa.
Ulichukia?
Lakini ilikuwa nzuri, lakini nilidrop maana mara ya kwanza nilikuwa wa kwanza, lakini tumefanya mtihani na tunaenda kuchukua ripoti wiki inayokuja, kwa tutaangalia tu.
Unaweza ukawa wa kwanza.
Ndio.
Ulishawahi kuwa wa kwanza umesema eh?
Mwaka huu.
Mwaka huu.
Ndio.
Safi sana. Na unasoma darasa la 6.
Ndio.
Nyinyi ndio wale la 7 wa mwisho mwisho wale eh?
Ndio.
Kwa sababu kinachofuata ni la 6 ndio mwisho eh?
Mwisho ndio, yes.
Sio la sita, ni la tano.
Na la 5.
La tano ndo ya mwisho, la nne wa sasa hivi ndo aende la saba.
Aya, wendi la 7, si ndio?
Ndio.
Yes, kwa sababu mitihani inayofuata tena itakuwa mwisho, sio la 7.
La saba hapa.
Umeelewa eh?
Mm.
Yes, na tuombee vile vile darasa la 7.
Mm.
Huu ni mwezi wa mitihani yao, wanamaliza elimu yao ya msingi, wanaenda sekondari, kuelekea sekondari.
Kabisa. Wanaenda sekondari, kuelekea sekondari.
Kwa hiyo wafanye vizuri kabisa.
Bana. Kabisa.
Sasa Mtemi bana, tuliona clip moja baba yako alikuposti kwenye Instagram.
Mm. Mm.
Kipindi hiko Arsenal inaenda kuilamba Real Madrid.
Mm. Amecheka.
Ukachambua pale lile soka.
Mm.
Hey, na watu wakafurahia sana, wakasema hapana, huyu dogo atakuwa ana kitu, ana kitu cha ziada tuje kuzungumza hapa.
Mm. Mm.
Wewe ni shabiki wa Arsenal.
Ndio.
Umeanza lini kushabikia Arsenal?
Nilianza mwanzoni mwanzoni kama mwaka 20 huko na nikaupenda, lakini nikasema niende Arsenal au nihame kwenda Barcelona, lakini nikaamua kubaki kwenye Gunners.
Mm.
Kwa hiyo ulikuwa kuna machaguo mawili, Arsenal na Barcelona.
Ndio.
Okay. Kipi cha ziada kilifanya hapana ni baki Gunners?
Wanavyocheza na bado kama kocha wao hawajashinda kwa miaka mingi sana, lakini bado anasema tunaweza kushinda, tunaweza kushinda. Usajili wote tunaofanya na tunaweza kushinda mwaka huu.
Oh, unaiona hiyo sound baba? Umeona hiyo sound inapokuja?
Ya kichambuzi. Ya kichambuzi hiyo.
Mtemi mwanangu, sasa leo nataka tupige tu story za soka.
Mm.
Kwa hiyo unashabikia Arsenal na timu gani nyingine?
Mm.
Yanga.
Na Yanga. Hapa nyumbani ni Yanga eh?
Ndio.
Sasa jamaa amekasirika alivyosikia Yanga.
Hamna. Sijakasirika.
Amekasirika bwana.
Tumezungumza kuhusiana pia Arsenal. Yanga ilikuwaje? Umerithi kutoka kwa Mshua ama?
Like Yanga, yani wazazi wangu wote walikuwa Yanga. Nikaenda Yanga. Yanga alikuwa anafanya vizuri, ni kama kubaki hapo.
Mm. Kwa hiyo unapenda timu inayofanya vizuri.
Mimi napenda timu ninayoshabikia.
Hey, yes, anapenda kushabikia. Kwa hiyo ukifungwa unalia, akifungwa unalia nayo.
Sihami.
Ikishinda unafurahi, si ndio?
Yes.
Sawa sawa. Unaona Arsenal mwaka msimu huu ikifanya vizuri katika EPL kwa sababu ni miaka mingi inakuwa nafasi ya pili, ya tatu, na ili struggle kidogo kurudi kwenye nafasi ya 4 baada ya Wenger kuondoka, lakini amekuja Arteta amerudisha kwenye nafasi yake na anaendelea kufanya vizuri, lakini ubingwa umekuwa ni shida.
Mm.
Je, msimu huu unaona Arsenal ikifanya vizuri?
Tunafanya vizuri na tumeanza league vizuri kama tunavyoanzaga.
Mm.
Lakini nacho hope ni tusifanye kama mwaka zote. Maana mwaka zote tunaanza vizuri, mwishoni tunaleta ubogas.
Wanaitwa bogus, wanaitwa bogus.
Mwishoni.
Inakuwa nafasi ya pili.
Yaani mwishoni.
Kifanyike nini Arsenal ili mradi waweze kuchukua ubingwa?
Cha kwanza tucheze kwa kiumakini sana.
Mm.
Sio tucheze afu baadaye wachezaji wanavunjwa vunjwa ovyo ovyo.
Mm.
Kama mwaka uliopita. Mwaka uliopita tulikuwa tunashinda, lakini mara unaona Saka kavunjwa.
Yeah. Injury. Na sasa hivi mapema tu mechi iliyopita nadhani ameumia tena Saka.
Ameumia.
Kwa Ushauri wako kwa wachezaji kwamba wawe makini wanavyocheza na wasivunje vunje.
Ndio.
Kuwa na injury nyingi pia ni sababu ya Arsenal kutokuchukua ubingwa msimu wa 2023-24.
Ndio.
Hiyo yeah, kwa sababu ya wachezaji
Injury inaweza kuwa sababu, amesema hivyo. Lakini ukiacha mbali injury, unafikiri Arteta ana mbinu za kusababisha Arsenal kushinda ikiwa ni mwaka wa tatu huu unaenda, yeye yuko nafasi ya pili tu? Wengine wanasema Arteta aondoke pale Arsenal.
Arteta asiondoke. Ana ile hofu ya tunaweza kushinda. Unaona usajili wao ni nzuri. Tumeshamnunua Victor Gyökeres huko, Zubimendi, tunaweza.
Victor ameanza kutupia, ameshinda, umeona? Na ratiba yako sasa ya kufuatilia soka ikoje na ya shule nayo ikoje? Kwa sababu tunaambiwa shule unafanya vizuri, lakini kwenye soka vile vile unafanya vizuri. Unajipanga vipi?
Cha kwanza kama kuna mechi kama leo, unatakiwa cha kwanza uanze kusoma kwanza, uanze kusoma ili ikifika muda wa mechi usisumbuliwe hata na kitu chochote.
Mshua asikumind kwamba unatakiwa usome sasa hivi ufanye homework. Unakuwa ushamaliza kila kitu, kwa hiyo anakuruhusu kuangalia mpira.
Shamaliza kila kitu, ndio.
Hiyo vizuri.
Na baba alikuruhusu vipi wewe kufuatilia soka? Kitu gani kilikusababisha baba aendelee kukusupport kwenye swala la soka?
Ilikuwa zamani sana. Itakuwa kwamba muda huo alitaka nifuatilie timu ya soka na mimi nikaifuatilia.
Aha.
Baba ni timu gani baba?
Arsenal.
Asa umefuata kule kule. Sasa sisi hapa au Ganga nakakutabilia kuwa unaweza kuja kuwa mchambuzi mkubwa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Lakini kumbe wewe unaweza kuwa na ndoto zako whether za kucheza mpira kuliko hata uchambuzi. Nini hasa unaenjoy? Kucheza mpira ama kuchambua mpira?
Napenda kucheza mpira zaidi.
Namba ngapi unacheza?
8.
Wewe unacheza namba 8.
Midfield hatari. Wewe ndio unasambaza upendo uwanjani.
Kiungo.
Mchezaji gani unampenda namba 8?
Namba 8 Victor, nani Martin Odegaard.
Odegaard. Na wapo wanasema Odegaard sasa hivi uwezo unashuka.
Odegaard.
Kwa sababu unakubaliana na hilo kwamba uwezo wake unashuka sasa hivi Odegaard?
Anahitaji tu mazoezi, lakini watu wanasema inashuka, lakini anashuka na kupanda. Kama muda nyingine kuna mechi hachezi vizuri, alafu naenda Champions League anacheza vizuri, EPL anacheza vizuri, au muda mwingine anashuka, inategemea na mechi.
Wanasema siku mbaya kazini. Na Tanzania hapa?
Tanzania hapa, yani Simba walivyo wanacheza, yani wanacheza vizuri, lakini kama vile wakiingia uwanjani na Yanga wanapata hiyo pressure fulani hivi, hawanashindwa.
Unahisi Yanga na mzidi wapi Simba?
Wanazidi cha kwanza Simba ufungaji wao sio nzuri.
Washambuliaji eh?
Washambuliaji. Lakini msimu huu umeona amesajili pia Simba.
Sana tena.
Kwa hiyo huenda ukafanya vizuri Simba, ama kuna muda kwamba waendelee kujipanga na timu yao.
Wanaweza kufanya vizuri, usajili wao ni nzuri sana. Kina Rushine De Reuck wanakaba sana huko.
Unaona. Sasa nawajua na timu zote.
Wadogo anajua wachezaji. Ukiacha mbali Arsenal pale EPL, kabla hatujamia kwenye Champions League, timu gani nyingine unaipa nafasi ya kuweza kuchukua ubingwa?
Timu gani nyingine? Liverpool.
Majogoo hao.
Liverpool, Florian Wirtz huko. Wamesajili sana.
Na umesikia wanamtaka yule Isak wa Newcastle. Unaona Liverpool wakimpata Isak itakuwaje mzee wangu? Maana pale kuna Salah, Isak, afu na huyo Florian ni hatari.
Itakuwa shida sana kwa Arsenal.
Leo vipi? Leo unaionaje mechi ya leo baadaye?
Leo tunatakiwa tu kujipanga kabla ya mechi. Maana Liverpool wanashambulia hatari sana. Kwa hiyo tunatakiwa kujipanga, tuwe serious. Sio tunamuingiza Lewis Skelly muda Mohamed Salah anashambulia. Kama mwaka uliopita tulikuwa tunacheza vizuri, tunamuingiza Lewis Skelly muda wakati Salah anamweza.
Makosa hayo.
Lewis Skelly kazidiwa.
Na umemzungumzia hapo Mohamed Salah, mtu ambaye anaionea sana Arsenal. Karibu game zote ameweza kuipiga Arsenal.
Na leo tena.
Yes, yeah. Kwa nini anaiwin sana Arsenal Mohamed Salah?
Yaani na leo
Ana ile nguvu ya kukimbia na akipiga ni shida kweli. Anaweza kupiga sana na kukimbia na dribbling yake ni nzuri sana.
Okay, umesikia mambo dribbling mwana hatari Aziz Ki huyo eh?
Dribbling anakaa na mpira sana.
Hatari baba. Au ukisikia Aziz Ki unaogopa mzee wangu eh?
Hamna, siogopi. Kipindi cha nyuma unawezekana ulikuwa haujazaliwa ama ulikuwa mdogo sana. Arsenal alikuwa ni mteja wa Man United. Yaani alikuwa kila akikutana na, ushasikia baba amekusimulia hizo story.
Kweli kweli.
Amekupa story hizo kwamba mlikuwa kila mkutana na Man U mnakula 8, mnakula 6 za kutosha. Ulisikia hizo story?
Nilivyoona hiyo.
Uliziona au ulisikia pia? Sasa hivi Kuna namna ambavyo Manchester United amekuwa kama mteja pia wa Arsenal. Mechi ya ufunguzi Man U anakula chuma moja, unaelewa? Unajisikiaje sasa hivi kumuonea Man U kiasi hichi?
Nasikia vizuri sana. Wake wao wana tabia ya kutufunga sana. Yaani mfano mwaka uliopita wametufunga na wametutoa kwenye FA Cup.
Walichemka ilikuwa ikawa ni noma mzee wangu.
Si ndio? Ile mechi lakini mzee wangu unajua kuna kipindi cha nyuma kila mkija kipuapua.
Yes, Man U kwanza ni na hata Man U yenyewe ukiona ikicheza na Arsenal pia inabadilika, inakaza kabisa.
At least sasa hivi inaweza ikatabirika kidogo. Inabadilika.
Yaani inafanya vizuri ikiwa na Arsenal. Yaani haifunguki kizembezembe. Sasa Man U naye anafeli wapi mzee wangu? Na mwaka huu amemleta Mandevu yule mzee wangu. Mandevu unaonaje uwezo wake bwana Mbeumo bwana?
Mbeumo.
Unaona Man U itasalia kwenye ligi kuu nafasi za juu ama tutegemee tu kama mwaka jana zile za chini kabisa 13, 15 huko, na ile ni timu kubwa yenye historia.
Nategemea Man U wawe katika nafasi ya juu kabisa. Lakini nashangaa wanafungwaje na timu ambazo hazieleweki, wenyewe sivijui. Washatoka kwenye Carabao.
Game ya kwanza kabisa wamepigwa bwana la timu sijui daraja la 4 huko. Imekuwa ni noma sana. Kwa hiyo vitimu vidogo vinaifunga Man United. Unaona ni nini ambacho kinawafelisha mzee wangu?
Man United ikifika mechi yao na Arsenal wanaikazania sana. Lakini ikifika na mechi na sijui timu nyingine, sijui wanakuwa kama vile wanaidharau.
Kauli yako hiyo paparazzi.
Kwa hiyo ni kama Azam vile. Azam ikicheza na timu kubwa Bongo hapa inakaza, kisa ingine unashangaa inapigwa na timu ya kawaida tu. Hiyo ni tatizo la kisaikolojia nafikiri mzee wangu. Sasa twende kwa Champions League. Mwaka jana ulikuwa umetafsiri ile na Arsenal ikafanikiwa kumpiga Real Madrid game zote mbili, home na away, na Madrid wakajifanya na wanafunika hadi juu, kumbe wameenda kujifunika wenyewe bwana.
Nawe.
Hawajatoka pale Bernabeu bwana. Lakini pamoja na hivyo Arsenal ilishindwa kusonga mbele kwenda kuingia fainali na kuweza kuchukua ubingwa kwa Champions League ambayo ilionekana kwamba inafanya vizuri kwa sababu ulimtoa pale Madrid na ulimpiga hata PSG wakati wa msimamo wa ligi pale. Sasa kwenye mashindano hayo ya Champions League unaonaje Arsenal?
Mwaka huu tunaweza kuchukua. Lakini makocha kama Luis Enrique wa PSG anafanya vizuri, yani timu yao ni nzuri sana kwenye mabeki, wana nguvu haswa. Kama mwaka uliopita tulivyocheza na PSG tulishinda hata kusongea mbele. Kwa mwaka huu tukijikaza sana, tukicheza kwa utulivu na tukielewa timu zote wanachezaje, tunaweza kuchukua.
Kweli? Usajili gani umekufurahisha pale Arsenal msimu huu?
Victor Gyökeres.
Huo tu.
Victor Gyökeres.
Anafanya
Hatari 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 hatari. Mzungumzie.
Martin Zubimendi,
Zubimendi ndio. Na mchezaji gani una wish pale Arteta amlete Arsenal? Unaona huyu akija Arsenal, yuko timu nyingine lakini unatamani wa usajili uone Arsenal.
Rodrigo.
Rodrigo namkubali. Rodrigo kaenda Man City?
Bado hajaenda.
Bado Bado.
Bado hajaenda.
Japo wanamtaka lakini upo uwezekano
Ni tetesi naona anavalishwa hadi jezi zile na nini.
Yes, upo uwezekano anaweza sienda akavumilia yale mateso ya Alonso.
Madrid. Lakini watu wengine sasa wanasema Vini Jr bora aondoke abaki Rodrigo.
Eti wewe unasemaje?
Vinicius Junior akihama, Al Hilal alikuwa anamtaka, wa Saudi Arabia
Yes.
Yes, ya Saudi Arabia.
alimtaka.
Kwa sasa kwa Madrid unaona aondoke nani?
Ni bora aondoke Rodrigo, lakini asiondoke Vinicius Junior. Vinicius Junior ana uwezo wa kutembea kwa, yani anatembea kwa spidi nzuri sana. Kwa akiondoka ataacha gap kubwa sana.
Sasa kitu kingine kinachokuwepo pale Madrid ni ule ufalme wa Vini pamoja na Mbappe, kwa sababu pale mbele unaweza kusema kama hawana, yani kuna kauchoyo fulani. Juzi tulikuwa tunaangalia michuano ya CHAN mtaani, tukasema wanachofanikiwa Morocco mbele pale sio wachoyo, na huwa wanamheshimu sana yule mshambuliaji wao.
Ubinafsi. Yes.
Yani wako radhi wamtengenezee yule. Morocco mtu anaweza kusema kwa nini asipige, anamtafuta mtu na yeye.
Louis mbaya yule.
Sasa Mbappe na Vini wote wanahitaji ufalme, wote wanahitaji kufunga pale. Kwa nini sasa mmoja asichomoke?
Mafahali wawili.
Yani hapo Vinicius Junior, yani waanze mfano wake alivyoanza kwenye Club World Cup. Walianza Mbappe anakaa kwenye benchi, wanamweka Gonzalo Garcia kwanza. Maana yake akikaa pamoja itakuwa kama mwaka uliopita.
Sasa Mbappe alikaa bench kwa sababu alikuwa anaumwa.
Alikuwa anaumwa.
Na ndio maana hata umeona hata ile mechi ya mwisho Mbappe alianza baada ya Garcia.
Yes.
Yes, na ambaye amefanya vizuri sana.
Yes.
Kama bado Mbappe ana umuhimu wa kuanza kwenye kikosi.
Mbappe na muhimu sana, kama umeona anafunga magoli, lakini ile Mbappe na Vinicius Junior ile ufalme wao Sio nzuri. Kwa mmoja akitoka wanahitaji kumsajili mwingine mwenye utulivu zaidi.
Kwa Mtemi, tukikupa kikosi kama cha Madrid, wewe ndo kocha. Nani anaanza kati ya Mbappe na Vini Jr? Wanaanza wote ama mmoja
Na wote wanacheza namba tofauti, labda useme kati ya Rodrigo na Vini.
Of course tunazungumzia uchu wa kushinda.
Yani kwa uchu, yani yupi aanze?
Yani sasa si kama amecheza
Okay, sawa sawa. Nani aanze kati ya Vini na Mbappe?
ili upate magoli.
Yani mmoja kae sabu kwanza.
Mbappe anaweza kufunga zaidi kuliko Vinicius Junior.
Kutokana na namba pia anayoicheza. Huyu anakitokea pembeni, huyu anatokea katikati, si ndio?
Umefuatilia game ya juzi, Mbappe alipiga sabu bwana. Alianza Rodrigo. Alianza Rodrigo, alafu Mbappe Vini alikuja akaja akashinda baadaye.
Yes.
Sasa nafikiri inaweza kawa ni nzuri kwa sababu Vini anakuja kwa hasira, simenizarau.
Kwa hasira kwamba ngoja ni
Kiburi nacho kinatajwa kwamba kinamtesa mwendelezo wa Vini, kwa sababu hata juzi ameshinda akawa anaenda kuongea ongea mpaka Mbappe akaenda kumziba mdomo hivi. Tabia ya Vini unaizungumziaje na soka?
Anatakiwa awe na heshima, maana mchezaji bila heshima haendelei popote. Juzi kama nani Jonathan Sowah alivyocheza na Young Africans CRDB, Singida Black Stars,
Yeah.
Yes.
analalamika anatiliwa kadi nyekundu.
Kadi nyekundu. Yes. Kwa nidhamu pia kwa wachezaji.
Muhimu sana.
So Simba wamepata dume ama imekuwaje pale? Maana wamemchukua wale jamaa.
Simba sija anatafuta matatizo au nini. Huo Jonathan Sowah mimi namkataa.
Umtaki? So umtaki?
Simtaki, simtaki.
Sio kwa sababu mmemkosa nyie, mlikuwa mnamtaka.
Ni bora tu tumchukue huo Boyele tuliyemnunua. Nimempenda,
Bwana, umetaja mashine hiyo bana. Ile game umeona kaweka goli yule. Yule mwamba ni hatari
sana.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana. Gangana Infoz.
Subscribe and follow us.
Vipi vilabu vyetu vya hapa nyumbani, Simba, Yanga, Azam, Singida kwa mashindano ya kimataifa, kwa sababu tunasogea sogea japo hatuchukui ubingwa. Fainali tunaingia kwenye shirikisho kule, kuingia kwenye robo fainali ni jambo la kawaida tu ile klabu bingwa Afrika. Unaonaje msimu huu Yanga na Simba na hizi timu zetu kwenye mashindano ya Afrika?
Cha kwanza tunahitaji timu nyingi zipite. Kwa sio baadaye ukute Yanga na Simba ndio iliyobaki kama CAF Confederation. Tunategemea timu zote Azam na Singida Black Stars waingie. Hivyo ndo ligi yetu itapanda na tufike mbali kabisa.
Okay. Kwa hiyo unafuatilia soka la aina yote?
Lakini soka navyovipenda sifuatilii za Poland huko.
Poland ufuatilia, Ujerumani? Ujerumani au mpaka akicheza na timu zako unazozipenda?
Nafuatilia kidogo. Kama Bayern Munich, Bayer Leverkusen,
Bayern
Kwa hiyo sana sana na Uingereza na Hispania.
Uingereza, Hispania, Tanzania, na international.
Za kimataifa hizo eh?
International games.
Okay, sawa sawa. Timu gani ya taifa unaona unaweza kafanya vizuri kwenye mashindano ya World Cup?
Kwenye timu ya taifa, kwenye World Cup iliyopita, nilitafuta timu niyo tofauti na baba yangu.
Ikawaje?
Baba alikuwa timu gani? Faransa.
France. Sasa mimi nikachagua wabingwa kabisa Argentina.
Argentina, mkajikuta finali.
Argentina.
Ilikuwaje nyumbani hapo?
Tuliwapiga sana.
Mama alikuwa timu gani?
Mama alikuwa Argentina kanifuata.
Akakufuata kwa wengi wape. Wawili mkachukua.
Sema mama yeye anashabiki sana soka, anafuatilia tu mambo yenu, mnakaa ukumbini hapo.
Anafuatilia Yanga sana.
Yeye Yanga anapenda.
Na Man United.
Man United sio sana, anavyocheza cheza ovyo ovyo muda mwingine anafuatilia.
Sasa Mtemi, Messi alikuwa amebakiza kuchukua tu kombe la dunia. Mungu alivyokuwa sio Asmani, Mungu alivyokuwa fundi, Messi akachukua kombe la dunia.
Akabeba.
Ulijisikiaje?
Najisikia vizuri sana kwa Messi kuichukua. Manake nani Messi anachukua sana na nategemea Argentina aweze hadi kuwapita Brazil. Maana bado kombe hizi viwili tupite Brazil.
Vile vunje rekodi.
Kwenye kombe la dunia Umemtaja Messi hapa, ana mpinzani wake Ronaldo ambaye bado anaendelea kukiwasha kule ligi ya
Yes, bado viwili.
Al Nassr Saudi Arabia.
yes. Sasa Ronaldo hakufanikiwa kuchukua kombe la dunia, na pengine msimu ujao anaweza kalazimisha tu kuingia kwa sababu ni father hivi. Portugal vipi? Hamna hata siku ndani ya maisha ya Ronaldo kuja kuchukua kombe la dunia?
Ipo lakini ni chache sana. Kwa sababu timu yao muda mwingine unaona Muda wengine wanaweza kuwa wachoyo, Ronaldo anaenda tu. Na pia Ronaldo anapewa machansi nyingi lakini anafeli. Kwa hiyo chance ni ndogo sana.
Na kufeli kwake ni kwa sababu gani?
Naweza kusema nini, uchoyo na kushindwa kufunga.
Umri inaweza kuwa sababu.
Umri wake kwa sababu ni mkubwa sana.
Umri sio sababu. Kuna wachezaji wa umri kubwa kabisa lakini anacheza vizuri.
Okay. Sasa ukipewa nafasi ya kumchagua mchezaji wa kushinda Ballon d'Or, unahisi nani anastahili?
Kwa performance ya msimu uliopita. Ukiangalia kule Champions League, lakini pale Ulaya, zile timu za ndani za mataifa yale, Uingereza na Hispania, Ujerumani kule, nani anapata nafasi hiyo?
Ndio.
Anayetakiwa kupata hiyo nafasi kwa kweli anatakiwa yeye Ousmane Dembele.
Yaani nataka niseme.
Dembele.
Alikuwa kichwani kwako nilihisi pia.
Wa PSG.
Yes. Na watu wengi wanamuimba pia kwamba yeye ndo atachukua Ballon d'Or.
Kwa sababu ya performance yake kule PSG.
Ilikuwa nzuri sana mwaka uliopita, sio kwenye Champions League.
Sasa kuna yule beki Nunes yule wa Portugal naye ambaye yuko PSG, na yule Mendes, yule naye kwa sababu pia ana makombe mengi hata la Ulaya la taifa amechukua yeye.
Nuno Mendes ya UEFA Nations League alichukua Portugal leo.
Yes.
Anaweza kuichukua, lakini nadhani Dembele sana kwa sababu yani anachaguliwa sana mfano kwenye Fantasy Champions League. Kwa ana uwezo wa kuchukua Ballon d'Or.
Mwamba mwingine Yamal, watu pia walimpigia chapuo kwamba huenda yeye akachukua, ama wanashawishiwa kwamba wampe Yamal, kijana mdogo kabisa yule. Wewe unaonaje Yamal nafasi yake kwenye kuchukua tuzo hiyo ya dunia?
Yamal ni mchezaji mzuri haswa kwenye zile shuti za curve, ni mzuri sana.
Shuti gani?
Kev.
Za curve.
Ah, okay.
Kama ndizi hivi.
Yeah.
Si ndio? Kiingereza kidogo.
Yes, muhimu. Hata tumeona Kiswahili mwenyewe anapata tabu.
Alipata tabu lakini
Mzee wangu nikaambiwa bana huyu mtoto hapo Kiswahili sasa, lakini tunashukuru bana mambo yameenda, watu waelewe wote.
Kimeenda, imenyoka hivyo.
Yes, Yes.
Sasa tungepiga Kiingereza ndo mngemkataa kabisa hapo.
Ah, yes, ingekuwa ni noma Tuendelee kwenye zile vibao vile.
Mbaya sana.
Shida la Lamine Yamal, hana nguvu nyingi. Kwa mfano wake akikutana na mechi kama zile, akikutana na Nuno Mendes itakuwa shida sana. Lakini Nuno Mendes cha kwanza anakimbia. Alafu ana nguvu. La afu Yamal hana ile physique sana. Kwa inawezekana asiwezi kuichukua.
Si walikutana ile Spain huko na Portugal. Na uliona umezungumzia nidhamu, si ndio? Soa na vitu kama hivyo. Uliona jinsi ambavyo Lamine Yamal alivyomtreat Cristiano Ronaldo, uliona ni sawa?
Sio sawa.
Kijana kama adabu hana hivi.
Hana sana. Anashangilia shangilia tu ovyo ovyo.
Kwa jokes nyingi na nini, hata nje ya uwanja unasikia anapenda mashangazi. Wanasema hivyo. Nje ya uwanja anatoka kabisa nje ya uwanja.
Vitinha vipi? Afaa yeye kuchukua Ballon d'Or?
Vitinha anafaa sana. Anavyocheza cha kwanza anacheza kwa nidhamu, anacheza anaweza kupiga zile pasi kidogo kidogo tu ana pasi.
Ndio. Yes.
Kwa anaweza kuichukua.
Arsenal muone kama mnamhitaji mchezaji kama huyo. Haja asaidiane hata na Rice bwana mchele pale.
Sasa Vitinha akiingia, tunahitaji kumtoa mmoja wa midfielder wetu. Baki hawezi kukaa Vitinha huku kuna Zubimendi, kuna Declan Rice, kuna Martin Odegaard.
Declan Rice, matumizi ya babaya ya wachezaji hao.
Kijana hatari sana. Unajua kila aina mchezo.
Hatari kabisa mzee wangu.
Umri gani? Una miaka mingapi sasa?
Miaka mingapi?
Na miaka 10.
Na miaka 10.
10, imagine.
Na unapata muda mzuri wa kufanya mazoezi kucheza soka.
Ndio anacheza Magnet Kunduchi.
Kunduchi Mshua anakuja na kuangalia hivi.
Mshua.
Anasema hapa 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 fresh kabisa hapa.
Kwa 90% vingi umerithi kutoka kwa Mshua kwa sababu Bwana Anwar pia anacheza mpira.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Alikuahidi atakupeleka timu gani? Akawa academy gani kubwa duniani?
Arsenal
Arsenal.
Alisema baba atakupeleka unastahili ba.
kule Rwanda.
Ile ya Rwanda
Yes.
Visit Rwanda.
Mungu akubariki bana.
Kila la heri unastahili.
Mungu akubariki bana uende. Sasa ukitoboa mzee wangu, mimi nitabeba hata viatu baba, usinisahau. Usinisahau. Nibebe hata viatu baba, kwa sababu soka si hela baba.
Au sio?
Sijajua uwezo wako kwenye soka kucheza.
Anavyoongea tu.
Kucheza. Lini unacheza nije kucheki unavyocheza?
Mimi ni mtu mzuri kwenye dribbling na passing.
Okay. Lini unacheza sasa?
Nacheza Alhamisi, Jumamosi na Jumapili. Na pia nacheza shuleni, nacheza kule nacheza Jumanne shuleni.
Okay.
Na unaingia kikosi cha kwanza shule?
Sipo kwenye sports club, nipo kwenye debating club, lakini kuna ile muda wa kucheza sports football, darasa yote, darasa 6 tunacheza football. Kama nakumbuka mechi iliyopita nilifunga magoli 4.
Manne?
Ya hat-trick na nyongeza hiyo. Ukaondoka na mpira wako ukauweka tumboni ukaondoka.
Mzee wangu. Sasa wewe unacheza kiungo, magoli yote manne nini ya mzee?
Walikunyima?
Huo ndo uchoyo sasa. Umeshindwa kumlisha pale na namba 9.
Magoli 4 zimepatikana kwa teamwork, yani kupasi zile teamwork. Na muda wote, yani kama kuna muda naweza kucheza namba 8, lakini pia naweza kucheza namba 9 kidogo. Kwa muda huo nilikuwa nacheza kama namba 9.
Alafu kingine paparazzi modern football jua imebadilika. Sasa hivi hata namba 3 wanashinda.
Of course, sana umeona hata timu ya taifa walivyotuokoa namba 2 na namba 3.
Umeelewa? Yes.
Yaani zile mechi za kwanza.
Mmemzungumza Mendes. Mendes uliona mechi na ilikuwa ni Portugal na nani na Spain.
Yes.
Alishinda. Yaani inatokea. Namba 8 ni moja ya namba ambayo ili uwe namba 8 lazima uwe na skills za kutosha, si ndio? Wanavyosema uwe na uwezo binafsi wa kucontrol mpira na nini, kupiga pasi na nini. Kitu gani hasa unakipenda wewe kwa namba 8 kati ya kupiga tobo mchezaji ama kanzu?
Kupiga tobo mchezaji.
Ukimpiga tobo unafanyaje?
Nikipiga naendelea na mechi kwa maana tobo sio goli.
Hata kimoyomoyo umwambii pole.
Asimwambii pole. Kosa lake.
Kuna mwingine akimpiga tobo mtu afu anamtemea mate.
Sasa tuzungumzie uchezaji sasa hivi. Bado tuzungumzia mabeki kwenda mbele zaidi. Yaani mabeki inabidi uwe na pumzi.
Yes, kwenda gano itano.
Lakini tuna namba 7 na 11. Unaona hizi namba zikifa kabisa kwenye soka la kisasa kwa sababu ile kuanzia kati labda kwenda kumalizia, lakini beki anatoka nyuma anawapita na saa nyingine anaenda hadi kufunga hivi. Unaona namba 7 na namba 11 zikifa kwenye soka.
11.
Hawezi kufa sana, maana wachezaji kama Mohamed Salah, Vinicius Junior bado wanacheza umuhimu. Maana beki kutoka kwenda kule anahitaji akili na pia ajue tu ana take risk kubwa sana huko nyuma.
Kuacha, yes, yeah.
Kwa sio wabeki wengi sana wana uwezo wa kutoka nyuma kwenda mbele. Ni wachache tu kama Achraf Hakimi, Marc Cucurella.
Na inategemea pia na formation ya kocha husika. Kuna kocha anatumia sana mabeki as wings, si ndio? Na wale mawing kama ma midfield pia, si ndio?
Zimbo Junior, Boka hivi kidogo.
Mbona wachezaji wa Yanga tu wanazungumza?
Sasa watu ambao wanaonyesha uwezo.
Si hata Kapombe, hata Kapombe, si yupo?
Kapombe, yes, Kapombe. Sawa sawa, tuko vizuri.
Au
Sasa tuzungumze hata na baba hivi kidogo au mama, baba aje. Yes, baba kidogo hivi tuzungumze naye namna ambavyo anaendelea kusupport mwanae kwenye swala la shule, lakini na michezo. Baba naye aje kidogo. Lakini shule watu hawakuzingui kwamba yani unafanya vizuri matokeo.
Hawanizingui, lakini kwenye shule unajua lazima kuwe kuna competition ile ya examination.
Yes.
Kwenye mtihani lazima kuwe kuna competition.
Kwenye na mitihani labda ukifanya vibaya baba anakuambiaje nyumbani? Kwa sababu sio story tu kwamba leo nimefunga lakini nimefeli. Baba anasemaje?
Anasema lazima kwanza nifanye vizuri mfano wake, au muda mwingine siende mfano wake mpirani sana.
Na pia tumeambiwa bwana wewe ni shehe bwana, Maalim Khalifa.
Naam. Kumbe tuna mahali.
Mzee anaacha soka anaingia kwenye ibada, si ndio?
Ndio.
Mwenzangu kabisa maalim.
Mungu akubariki sana kabisa.
Safi bwana.
Mimi
Usiposwali unajisikiaje? Ukimisi swala.
najisikia vibaya sana.
Mzito kwanza yani.
Na swala inakusaidia ni vipi?
Inasaidia cha kwanza, inasaidia mtu anakuwa na tabia nzuri, na pia kwenye swala lazima uwaombee wazazi wako.
Amin. Mashallah, mashallah.
Na kitu gani huwa unakiomba sana kwenye swala? Ukiswali.
Naomba tabia zangu na wazazi wangu na walimu wangu na familia yangu.
Mashallah.
Safi sana.
Yale yale kwamba mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Ndivyo kuavyo.
Kwa hiyo kongole kwa wazazi bana.
Mzazi karibu sana.
Niambie Gangana.
Njoo kae huku.
Vipi je huko eh?
Mtoto tumeona anajiamini, confidence ya kutosha kabisa.
Yeah.
Kinachotokea unaona, na ukilinganisha na wazazi wengine huko, kinachotokea changamoto za nini na nini, kuna kitu gani cha ziada kimefanyika? Ama ni juhudi zako peke yako? Samahani mzazi, kaa huku afu dogo, kwa sababu umeshakaa sana hapa, njoo huku.
Sogea karibu hapo.
Mzazi sasa aonekane. Bwana Mtemi.
Ntemi. Na pia tutamuuliza mzazi kwa nini mtoto amemwita Ntemi.
Mtemi.
Jina fulani hivi la Kibantu.
Au Mtemi Mirambo.
Jina fulani la Kibantu.
Na Anuari alikuwa kwenye caravan nani?
Kaa hapo, yes, Wazazi, wazazi, Yes.
Naam. Kwa hiyo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kumpa uwezo wa kujiamini, na hilo ni la kwanza, na kuwapa pia wazazi, yani kutupa sisi uwezo wa kutambua kwamba huyu anajiamini. Huyu mwanzoni alivyozaliwa alikuwa ni mwoga sana kwa watu. Yani ilikuwa hata kumbeba sisi wengine ilikuwa ni shughuli. Yani ilikuwa akimsikia tu babu yake au bibi yake sauti tu anaanza kulia. Kwa hiyo tukasema hii inakuwaje? Lakini baadaye wakatuambia kwamba watoto ambao wanakuwaga waoga sana na wanadeka sana kwa mama zao, wakiweza kuongea wanakuwa wanaongea muda mrefu, wanakuwa na uwezo wa kujiamini.
Okay.
Kwa alivyoanza shule kusema kweli ilimsaidia.
Okay.
Shule ya kwanza ilimsaidia sana. Na hizi shule zetu lazima tuwapongeze walimu. Unajua sisi tumesoma unanyosha kidole hivi. Unashusha.
Unaogopa hivi.
Kwa walikuwa wanaua uwezo wa kujiamini. Lakini hizi shule zetu zinawanyanyua sana.
Mm.
Akirudi nyumbani anakaa na mama yake, anazungumza naye, lakini pia kuna changamoto ambayo sisi tunaikosea wazazi, na hasa wa kiume, unaporudi unajifikiri sana umechoka, hauna muda wa kuongea na mtoto.
Mm.
Sasa ni changamoto kubwa sana. Unasema anakuja anakuambia mambo mengi sana, wewe unaona kama unamweka pembeni, bwana nimechoka, lakini sasa kumbe unaua uwezo wake pia kujielezea.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hivyo ni vitu vya msingi vya kuzingatia hasa katika malezi, ili kumfanya mtoto basi awe na uwezo wa kujiamini na kuongea.
Sio tu soka ama masuala ya michezo, lakini hata shule anaendelea kufanya vizuri.
Yeah.
Mm.
Labda ndio sababu ya yeye kumwachia kwenye kipaji hiki kingine.
Unajua mimi napenda mpira toka zamani na nilipata bahati mbaya sikuendelezwa hivyo. Lakini pia hata kakaangu na wakati moja hapa Idi nakumbuka Ligongo.
Idi Ligongo.
Kwa hiyo yeye naye alikuwa, nadhani ndio angefika mbali zaidi kwa kupata nafasi hiyo ya kufika mbali kuendelezwa. Kwa hiyo tukasema kwa nini hawa wasipate nafasi? Kwa hiyo mimi nilianza kumuona kumpeleka tu, hata kama alikuwa nifikiri hapendi, atapenda ataenda mpirani tu. Lakini kumbe yeye naye anapenda sana mpira. Kwa hiyo ikawa ni rahisi sasa. Lakini unavyozidi kwenda naye mpirani unamuona mbona anakaa ana uwezo wa kuelezea vitu.
Mm.
Lakini kitu kingine ambacho watu wengi hawajui ni hii michezo, games ni muhimu sana.
Mm. Mm.
Hizi PlayStation, sio game mbalimbali hizi kucheza ni muhimu kwa sababu zile nazo zinamfanya mtoto IQ yake
Yes.
Iwe juu.
iwe juu. Wewe unachofanya ni kumcontrol muda tu. Huu akucheza au usikucheza. Lakini kuna wakati unaenda kukutana na mzazi mwingine anasema hapana usicheze kabisa hizo, hapana, hizo zinamuongeza IQ. Kwa hivyo vitu ambavyo anamuuliza vingine, hizo nchi clubs anazozijua, nyingine anacheza nazo kwenye PlayStation, kwa anakutana nazo anacheza zile, zinamsaidia kuongeza IQ yake.
PlayStation. Yes.
Wewe mwenyewe ni mchambuzi wa masuala ya soka. Huwa saa nyingine kumbe una desa kwa dogo. Ukiamsha asubuhi pale wewe dogo ameshakuchambulia jana, unakuja unamwaga.
Muhimu kabisa kwa sababu
Sasa jina, tuzungumzie la jina Ntemi inakuwaje? Watu tukitegemeea labda inaitwa Jackson labda ama jina fulani hivi.
Mm. Mm.
Huyu bwana jina lake la kwanza mimi nilifikiria wakati huo nadhani hajazaliwa na karibia kuzaliwa, lilikuwa ni Ozil.
Mm. Mm.
Sasa kwa sababu Ozil nilikuwa nampenda sana Mesut Ozil, lakini baadaye alikuja na dada yangu mmoja yuko Uingereza huko akaniambia hapana, kwa nini unamuita jina la Ozil la Kituruki nini, akaniamsha kidogo, lakini baadaye nikasema okay sawa, sasa tufanye nini, twende kwa babu yake.
Eh. Mm.
Babu yake atasipa jina. Alipofika babu yake akasema huyu bwana aitwe Ntemi, kwa sababu mimi jina langu nilikuwa naitwa Mtemi, baadaye alikuja mtu mwingine akaniita Mkama, kwa hiyo Ntemi likapotea.
Mm. Eh. Mga.
Kwa hiyo huyu ndo aitwe Ntemi.
Okay.
Kwa hiyo limetokea ndo hivyo.
Unajua mimi pia nitakuwa na matumizi ya jina la Sankara le.
Sankara wewe Sankara unajua unalipenda sana Sankara.
Yes.
Mm.
Sankara.
Atakuja kukutana na Sankara mbeleni.
Lazima Sankara lazima atokee mwingine.
Inshallah.
Yeah.
Basi bwana Anuari, sisi tunashukuru sana. Mungu akubariki sana kwa malezi ya mtoto na nini.
Yes.
Msimamie mzee wangu.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Msimamie, na tunashukuru kwa kutupa ruhusa hii mtoto kuja hapa studio kuzungumza.
Na amefurahi kwa na yani unaona amekuja na nondo pale, nikamwambia nondo za nini utazita flow.
Amekuja na vitu hajafungua kabisa yale.
Ameflow tu.
Hajatumia hapo.
Na pia tuna mchambuzi wa soka. Una jambo la kusema mzee wangu?
Mimi binafsi nimefurahi kukiona kipaji cha kijana mdogo kama huyu.
Bao la asubuhi anafaa fai.
Mhm.
Ana deserve.
Weekend inabidi aje hapa.
Ya, ana kitu.
Sawa sawa.
Karibu bwana kwenye upambanaji wa uchambuzi.
Asante.
Lakini yeye kasema anapenda sana kucheza mpira. Kongoja acheze sana mpira, baadaye umri ukienda utarudi kwenye uchambuzi, si ndio? Tumeona kina bwana Chogo Henley sasa hivi ni mchambuzi.
Na namuona ana furaha, atakuwa timu Morocco nini?
Eti Afrika zaidi ya Tanzania timu gani nyingine unapenda?
Afrika, Argentina.
Ukiacha mbali Tanzania. Afrika kama
Afrika hapa.
Afrika.
chani ya mashindano yalivyoisha yale.
Morocco, Madagascar.
Timu yangu hapo itakuwa South Africa,
Okay. Sawa sawa.
Nigeria.
Nigeria.
Okay.
Basi sawa, kila la heri brother.
Shukrani sana, nashukuru sana.
Asante sana bana. Mungu akubariki sana. Ufanye vizuri.
Okay, sawa sawa. Bana.
Si usikutia neno kidogo. Namsikiza kitambo.
Okay. Tuna ile namleta kwako ile. Yes, unataka kumtakia baraka muulize swali?
Mimi nataka nimpongeze.
Safi sawa. Uonekane hapo msee.
Na nichukue nafasi hii kumpongeza kakaangu Anuari. Nimefika hapa nimekuta wife nikamwambia bwana yule kakaangu kabisa. Au sio bana Anuari, hongera sana kwa sababu tumeona ni wazazi wachache sana ambao wanaweza kupushi uwezo wa vijana. Unajua sisi wote hapa tuna vipaji, si ndio? Lakini tumekosa ile misingi ya wazazi. Mimi nilikuwa nacheza sana mpira Mwanza pale. Masha anifundisha mpira. Lakini kwa sababu ya nyumbani ukienda kucheza mpira unaonekana kama ni kitu ambacho hakifai namna gani. So leo tumeamua kudondokea huko, lakini inawezekana tungekuwa wakina Samatta wengi.
Kabisa.
Kwa hiyo huu msingi ambao umemwekea mtoto wako tangu yuko chini, umeona. Kwa hiyo naamini kama sio kuwa mcheza mpira basi atakuwa ni mchambuzi wa soka ambaye amebobea, kwa sababu siwezi kusema amezaliwa, lakini umemtengenezea misingi hiyo. Kwa hiyo hii na kwa wazazi wengine na sisi ambao tuna watoto tujaribu kuangalia mtoto anataka nini na ameletwa duniani kwa ajili gani. Kwa hiyo hongera sana kwenye
Asante sana mzee.
Una uhakika lakini ni binadamu ama AI?
Sababu vitu anavyovitoa kichwani.
Poa, haina noma.
Lakini pia na imani kwamba haitakuwa soka tu, kwa sababu wewe ni miongoni mwa watu ambao una kichwani una vitu vingi sana.
Mambo kibao.
Na imani pia na yeye atafuata hivyo hivyo.
Lazima avipate. Yeye mwenyewe anataka awe engineer, kwa hiyo huwezi jua.
Sasa umeona, basi. Madini hapo bana yamekaa. Sawa.
Shukrani sana.
Tuko pamoja sana. Haina noma.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Gangana Infoz.
Subscribe and follow us.